Hivi leo tunavyozungumza katika wilaya zetu,viko vitambulisho vingi sana ambavyo havijachukuliwa, na sababu kubwa inakuwa ni hiyo kwamba muombaji hajui kitambulisho chake kiko katika hatua gani. Kupitia mfumo huu sasa utajibiwa na utaambiwa kama namba yako umepata ndani ya siku 5 toka siku uliyoomba, na kama hujapata ndani ya siku 5 toka ulipoomba, ukitumia mfumo huu ukauliza, utajibiwa kwamba hujapata namba kwa sababu fulani fulani fulani, na uje mahala fulani ili tuangalie takwimu zako kama zimekaa sawa sawa. Lakini pili, utapata taarifa kutumia mfumo huu wa kitambulisho chako kama tayari kimekwisha tengenezwa na kinapatikana wapi, na uende ukakichukue. Kwa hiyo nataka niamini kwamba baada ya kuwa sasa na mfumo huu hakutabaki kitambulisho chochote kule wilayani. Na kama ambavyo mmesikia wananchi kwamba baadhi yetu walipopata ile namba tu ambayo inaruhusu kuitumia wamesahau na hawafuatilii tena kwenda kuchukua vitambulisho vyenyewe. Baada ya muda tutasitisha matumizi ya namba hizo ili watu mchukue vitambulisho, kwa sababu vinachakaa mkiwa bado hamjavichukua. Kupitia huduma hii nitakayoizindua leo, mwananchi yoyote sasa ataweza kujua kama namba yake ya utambulisho ya taifa imetoka au kama kitambulisho chake cha taifa kiko tayari na kiko wapi. Si hayo tu, huduma hii pia itamwezesha kufuatilia hatua kwa hatua maendeleo ya maombi yake ya kitambulisho cha taifa kupitia simu yake ya mkononi pamoja na namba yake ya utambulisho wa taifa kama amezisahau au kupoteza.